Hello guys, kwa yote ambaye atakuwa na video za kutisha za hapa Tanzania anaweza kunirushia kupitia namba hii hapa, nasi tutaweza kumpatia zawadi kidogo ambayo utakuwa nayo. Asanteni. Kila kukicha, kila itwapo leo, kunamatukio mapya ya kutisha yanaibuka na sidhani kama yatakuja kuisha kamwe mpaka mwisho wa dunia. Katika video hii tumekuletea matukio mapya ya kutisha yaliyowahi kunaswa na CCTV kamera nyakati za usiku. Kwa wewe mgeni, tunakukumbusha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama kengele itakayojitokeza hapo pembeni ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi tutakapoweka video zetu mpya. Uko na mimi Kelvin Saidi and this is Namba 5. Ilikuwa ni asubuhi na mapema, kijana huyu aliamka akaanza kusikia makelele huko chooni. Alianza kusikia kama maji yanatiririka, lakini cha kushangaza alikuwa yuko mwenyewe, na ndipo akaona achukue simu yake akaanza kurekodi. Angalia kitu alichokinasa huko chooni. Cha kushangaza alipokwenda hakuona kitu chochote. Je, na wewe hujaona chochote hapo? Ukiangalia kwa ukaribu, upande wa kulia kuna sura ilikuwa inamchungulia. Ema, angalia vizuri. Sura ile ilionekana haraka na kupotea. Cha kushangaza upande ule hakukuwa na mlango. Je, mtu huyo kaenda wapi? Au ni jini? Namba 4. Kuna kijana mmoja, yeye anasema kwamba kila alipokuwa akilala chumbani kwake, akiamka asubuhi anakuta vitu vimevurugika. Na ndipo siku moja akaona achukue CCTV kamera atege ili angalie kuna nini huwa kinatokea nyakati za usiku. Angalia kitu alichokinasa siku hiyo. Umeona chochote hapo? Huenda bado haujagundua kitu. Angalia vizuri. Kwenye kitanda kile alipokuwa amelala, ilionekana kwamba kuna mguu mwingine umeongezeka. Kijana huyu anasema kwamba siku hiyo alilala mwenyewe, cha kushangaza akaona kuna mguu mwingine umeongezeka katika kitanda kile kile alichokuwa amelala. Je, mguu huo ni wa nani? Na kwa nini umekuja halafu ukapotea? Najua unajiuliza maswali mengi ambayo nasi kwa bahati mbaya tulijiuliza maswali hayo hayo tukakosa majibu. Dunia simama, Marisia. Namba 3. Kijana huyu aliposti video hii ya kutisha. Anasema kwamba siku hiyo aliacha amefunga store ya vinywaji akaenda zake kulala. Cha ajabu, ilipofika asubuhi, walipokuja kuangalia kwenye CCTV camera waligundua vitu vya ajabu. Angalia mwenyewe.
Puta madre, cerote.
Un poquito. Oh.
Mira, mira, cerote, ahí está, mierda. Ahí ya no se cerró duro, ¿sí se va?
Simón, ya está, ya se
No conozco.
Ya se cerró todo. Ya se abrió otra vez.
Kitu ambacho kiliwachanganya watu hao ni kwamba store hiyo waliacha wameifunga na kufuri. Sasa cha kujiuliza ni kwamba kwa nini mlango ule ulifunguka kiurahisi namna ile? Je, yule ni nani aliyefungua?
Na ukiangalia vizuri utaona kama kuna mtu alikuwa ameshika mlango ule, na kama ilikuwa ni sura ya mwanamke hivi. Je, mwanamke huyo ni nani? Au ni jini? Kwa bahati mbaya hatuna majibu ya maswali hayo. Namba 2. Stori na matukio ya kutisha huko Japani. Hilo limekuwa ni swala la kutishia amani. Angalia vijana hawa kilichotokea nyakati za usiku baada ya kwenda kutembelea katika jumba moja linalojulikana kwa jina la The Ghost House. Emtazama.
おかしいな。やっぱり変だよ。
Vijana hawa kiukweli hatujui ni nini kiliwakuta, maana kamera waliokuwa wanatumia kurekodia ilizima ghafla. Dunia simama. Namba 1. Kijana huyu aliposti video hii internet akasema kwamba siku hiyo walikuwa wanaangalia movie sebleni, mara ghafla wakaona kivuli kikapita kwa haraka sana, hawakujua ni cha aina gani. Emtazama mwenyewe. Je, umekiona? Kivuli hicho ni kama cha mtoto wa miaka 7 hadi 15. Huwezi kusema ni kivuli cha mtu mkubwa. Je, kwa nini kivuli hicho kipite hapo? Kwa bahati mbaya hatuna majibu ya maswali hayo, na ndio maana tukaona tukusogeze na wewe, huenda labda ukawa na majibu. Bonus clip. Ilikuwa ni Januari 2 mwaka 2022 katika mji wa Texas. Iliripotiwa kuwa ilinyesha mvua ya ajabu sana. Ilinyesha mvua ambayo ilikuwa inaangusha samaki. Ni kweli, hujasikia vibaya, ilikuwa ni mvua ya samaki. Ziko sababu nyingi zinazoweza kupelekea mvua ya namna hiyo. Mojawapo ni kimbunga kilichotoka baharini na nyinginezo nyingi. Dunia simama.